Sasa naomba uelewe kitu kimoja. Musa wanapofika Mara, wanaonja maji, wanakuta maji ni machungu. Asili ya dunia iliyoanguka bado ina option ya kukupa vitu vichungu. Ngoja nikwambie, katika maisha utakutana mazingira machungu. Katika maisha utakutana maswali machungu. Katika maisha utakutana kukata tamaa kwenye kuleta uchungu mkubwa. Lakini na habari njema kwako. Yeye aliyegeuza maji machungu pale Mara yakawa ni maji matamu, ndio yeye ambaye aliyegeuza ardhi tasa kule wakati wa nabii Elisha na kuwa ardhi isiyozaa mapooza na yenye nguvu, na iwaweza kugeuza maisha yako machungu yakawa matamu hata sasa. Aliyegeuza maji ya kawaida kabisa siku ya harusi kule Kana ya Galilaya, yaliyokuwa yamewekwa kwenye mabarasi saba ya kunawia, maji yasiyo na hadhi yakawa divai tamu, hata bwana mkuu wa meza akashangaa. Yuwaweza kugeuza kila ukawaida wako ukawa si kawaida, kila uchungu ukawa ni utamu kwa jina la Yesu. Yeye yuwaweza kugeuza huzuni zako zikawa furaha kwa jina la Yesu. Malalamiko yako yakageuzwa yakawa ni ushuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dhambi iletayo uchungu na majuto kwenye maisha yako ikawa ni utakatifu na haki chini ya vazi la haki la Kristo. Hasara kwenye maisha yako yuwaweza kuzigeuza zikawa ni faida. Umasikini uliokithiri wa kiroho na wa kimwili ukawa ni utajiri kwa jina la Yesu. Yeye anaweza kugeuza hofu zako zote za yaliyopo, yaliyopita na yajayo ikawa ni ujasiri kwa jina la Yesu. Yeye anaitwa Niko ambaye niko, kwa maana ya kwamba matendo yake hayachuji. Wakati wote Mungu wako na nguvu zake ni mubashara, ziko live kwa yeyote anayetaka. Hata wewe kama unataka sasa, katikati ya somo hili, kadiri unavyoendelea kupokea neno hili kwa kuamini tu, vitu vinatokea kwenye maisha yako.